Umeona? Anasema ibada hii nimeilisi, mababu na mababu walikuwa wanaabudu. Yesu anaanza kuliona jambo hapo kwamba ndani ya mama huyu kwenye ibada yake anawaishi watu. Amen. Ndio maana unamuona anavyoitafsiri ibada, anasema baba zetu, maana yake kinachonifanya niabudu ni mtembeo wa watu walio, nanielewa? Kinachonifanya niabudu, wakati mwingine hata sielewi, ila kuna watu walikuwa wanaabudu na mimi leo naabudu. Yesu anataka kuiua hii. Anataka kuiua hii ndani ya huyu mama kuna watu wanaishi. Iwe ni ibada ya kweli au si kweli, kuna watu wanaishi ndani yake. Ni mtembeo wa watu. Na ndio maana wiki hii nimekuwa nikizungumza matukio yanayojirudia rudia. Wewe ambaye ukuwepo, nimezungumza sana. Nafikiri wamerekodi. Sasa leo niko kwenye eneo la ibada. Unapoona ibada yako haishi Mungu aliye hai, wanaishi watu. Udhihirisho wa Mungu na kazi zake haziwezi kuonekana. Yesu anamwambia huyu mama, anasema sisi tulikuwa tunaabudu Gerizimu. Yesu ameendelea anambia, lakini nyinyi mnatuambia twende huko kwenye mlima Sayuni, huko Yerusalemu. Yesu anamwambia ajenda hapa sio Gerizimu wala sio Sayuni. Nami nataka nitamke jioni ya leo, ajenda hapa sio Gerizimu wala sio Sayuni. Hebu mwambie mwenzako, ajenda hapa sio Gerizimu wala sio Sayuni. Yesu anamwambia sikiliza mama, anamwambia kuna nyakati zinakuja, kuna muda unakuja, hamtaenda Gerizimu, hawataenda Yerusalemu. Wapi wataenda? Anamwambia hamtaenda huko. Nisikilize nikwambie, mtembeo wa ibada zetu ni matukio ya watu waliotangulia. Na ndio maana Mungu anashindwa kudhihirika. Ile moyo wako kuzama kwa Mungu aliye hai na kumtaka Yesu pekee, hiyo kitu haipo leo. Amen. Wakati Yesu anaongea na huyu mama, anaongea naye, anapangua baba, akapangua babu, akapangua mama. Hebu sema akapangua babu, akapangua na mama, akawapangua, akawapangua. Yule mama akawa anamwangalia Yesu, ametulia, ametoa macho. Yesu ameendelea kupangua, akapangua, akapangua. Alipopangua akatulia, akamuuliza sikiliza, akamwambia una mume? Sasa sina. Unanielewa? Unanielewa? Lakini huyu mtu anayesema maneno haya anaabudu wapi? Gerizimu. Yesu akamwambia umenena vyema, hata uliye naye leo sio wako. Nini tafsiri yake? Ibada ya Gerizimu ilikuwa inawaruhusu kusema uongo. Amen. Haleluya, haleluya. Ibada ya Gerizimu ilikuwa haina shida ukinena uongo, lakini hakujua anaongea na nani, hakujua yuko na nani, kumbe yuko na Yesu wa Nazareti. Hata jioni leo mahali hapa yuko Yesu wa Nazareti. Kauongo katapanguka, kaumbea katapanguka, kachoyo katapanguka. Jioni ya leo yuko Yesu wa Nazareti. Kila kitu kisichomlingana Mungu aliye hai, jioni ya leo hebu sema kinapanguka.
Kinapanguka,
Amen. Hebu mwambie mwenzako kinapanguka.
kinapanguka.
Mwambie kauongo kanapanguka leo.
Kauongo kanapanguka leo, iwe unataka au
Mwambie iwe unataka au hutaki. Haya. Hebu sema kanapanguka leo.
kanapanguka leo.
Nisikilize. Yesu akaendelea kusema, akamwambia hata uliye naye sasa sio wako. Kumbe alikuwa na wanaume kadha wa kadha. Ibada ya Gerizimu ilimruhusu kuwa na wanaume. Kumbe Alikuwa ni mwongo. Ibada ya Gerizimu ilimuhusu kufanya hayo. Hata wewe yawezekana jioni ya leo ibada ulionayo inakuruhusu kufanya mambo kadha wa kadha, lakini ibada nayoizungumza jioni ya leo mahali hapa ni ibada ya Yesu Kristo, ni ibada ya Mungu aliye hai, sio ibada ya kawaida, sio ibada ya kawaida. Hii sio ibada ya kawaida. Hebu sema hii sio ibada ya kawaida. Ongea kama mtu, sema hii ibada ya kawaida.
Sio ibada ya kawaida.
Haleluya.
Amen.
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 Msikilize. Alipopangua babu, akapangua bibi, akapangua mama, akapangua hivyo, akapangua na wale wanaume, akapangua mwanaume wa kwanza. Hii hebu tuseme pamoja. Hebu kusema akapangua mwanaume wa kwanza, akapangua na mwanaume wa pili, akapangua na mwanaume wa tatu. Hebu ongea kama mtu. Hebu sema akapangua na mwanaume wa nne, akapangua na mwanaume wa tano, akabaki Yesu na mama Msamaria. Wametoleana macho, wametulia pale, wakabaki Yesu na mama Msamaria. Come on somebody say amen. Hallelujah, hallelujah. Hebu sema akabaki Yesu na mama Msamaria. Wakabaki wanaangaliana namna hii. Unanielewa ninasema? Akampangua babu, akampangua bibi, akampangua baba, akapangua mwanaume wa kwanza, akapangua mpaka watano, akapangua na kauongo, akabaki Yesu na yule mama wametulia pale. Unajua nini kilitokea? Tukwambie. Alipobaki Yesu na yule mama, sasa alichokifanya yule mama, akatoka spidi, maana amebaki Yesu, akatoka spidi, akaja akamwambia wazee, ngoja niwaambie jambo moja. Kuna chombo kimetulia pale, kuna jamaa yuko kule, sio mtu wa kawaida, sio chombo cha kawaida. Alipofika pale akawaambia twendeni, akawaambia twendeni, yuko mwanaume ameeleza habari zangu. Hata mimi jioni ya leo ninaongea juu ya maisha yako. Yuko mwanaume jioni ya leo anapanguaga kila kitu, anaondoa kila kitu, na kila mwenye mwili aseme amina. Hebu sema amina. Haleluya. Hebu sema akapangua babu, akapangua bibi, akapangua babu, akapangua na baba, akapangua na Gerizimu, akapangua na mume, akabaki Yesu peke yake.
Akapangua babu, akapangua bibi, akapangua baba, akapangua na baba, akapangua na Gerizimu, akapangua na mume.
Anapobaki Yesu kwenye maisha yako, hakuna mtu anakulazimisha ya kwamba uende kwenye maombi. Anapobaki Yesu kwenye maisha yako, hakuna mtu anakulazimisha. Yule mama akatoka pale, Yesu akumwambia nenda ukahubiri, ila yeye mwenyewe akaenda akasema twendeni mkaone, twendeni mkaone. Nami natamka jioni ya leo, wako watu mahali hapa, yule Mungu aliyenitia mafuta akapangua kila kitu. Hebu sema apangue kila kitu. Hebu sema pangua kila kitu. Cheki unavyoongea utafikiri una mazoea navyo. Hebu sema pangua kila kitu ndani yangu.
Pangua kila kitu ndani yangu.
Ongea kama mtu. Hebu sema pangua kila kitu.
Pangua kila kitu.
Haleluya.
Amen.
Hebu rudia maneno haya, sema pangua kila kitu.
Pangua kila kitu.
Sikiliza. Ngoja nikwambie leo. Petro, Yohana na wanafunzi wa Yesu walijaribu kuingia Samaria, hawakuweza. Wasamaria wakagoma. Majamaa yakakasirika. Yakasema, Yesu, hivi kwa nini tusiite moto uwalambe hawa jamaa? Yesu akasema, hamjui roho iliyo ndani yenu. Hebu mwambie mwenzako, akina Petro walijaribu kuingia Samaria, Wasamaria wakagoma. Haleluya. Pale pale walikogomea Wasamaria, walikomgomea Petro, walikomgomea Yohana, walikomgomea na Yakobo, walikomgomea na yule mwingine, ndio pale pale alikuweko mama mmoja ambaye baada ya kupanguliwa kila kitu, huyu mama ndiye aliyekuwa amebeba moyo wa Samaria, akaenda akawaita wote. Haleluya. Hebu sema pale aliposhindwa Petro, pale aliposhindwa Yohana, mama Msamaria alienda akaifanya hiyo kazi, akawaleta Samaria wote kwa Yesu.
Pale aliposhindwa mama Msamaria alienda akaifanya hiyo Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo nina kazi na mtu mmoja ambaye moyo wake CAG iko ndani yake, ambaye moyo wake una jambo juu ya mahali hapa, lakini ndani yake viko vitu vimekaa visivyo vya kawaida. Jioni ya leo tunavipangua, haitakuwa vile tena, haitakuwa vile tena, haitakuwa vile tena. Watu Watu wa mtaani wakashangaa, kahaba anatuambia nini? Kumbe Yesu wa Nazareti amepangua kila kitu. Alipobaki Yesu wa Nazareti, kila kitu kikaanza kutokea. Hebu mtu mmoja abaki Yesu ndani yangu. Hebu sema abaki Yesu ndani yangu. Hebu paza sauti sema abaki Yesu ndani yangu.
Abaki Yesu ndani yangu.
Hebu sema jioni ya leo abaki Yesu.
Abaki Yesu ndani yangu. Jioni ya leo abaki Yesu.
Hebu paza sauti abaki Yesu. Hebu sema tena abaki Yesu wa Nazareti.
Abaki Yesu. Abaki Yesu.
Hebu sema tena abaki Yesu wa Nazareti.
Abaki Yesu.
Kila jambo lililo ndani yako, kila kitu kilicho ndani yako, jioni ya leo ninakipangua tena. Kila hatari iliyo ndani yako, kila kitu kilicho ndani yako, jioni ya leo nakipangua tena. Abaki Yesu ndani yako. Akibaki Yesu, oh, tunatembea tena. Akibaki Yesu wa Nazareti, haui vile vile tena. Akibaki Yesu wa Nazareti, oh, rebo shaka, oh, rebo taria bakanta. Akibaki Yesu, tunaanza kuhubiri Injili. Akibaki Yesu, tunaanza kuwaita watu wote, na kila mwenye mwili aseme amen.
Amen.
Hebu sema baki Yesu.
Abaki Yesu.
Hebu sema baki Yesu.
Abaki Yesu.
Hebu sema baki Yesu.
Abaki Yesu.
Hebu sema baki Yesu. Hebu sema baki Yesu.
Abaki Yesu.
Hebu sema baki Yesu.
Abaki Yesu.
Hebu sema baki Yesu.
Abaki Yesu. Abaki Yesu.
Akibaki Yesu mbio inaongezeka. Akibaki Yesu spidi inaongezeka. Na jioni ya leo mahali hapa ni jioni ya kubaki Yesu peke yake. Ninaondoa kila kitu, ninaondoa mambo yote yaliyokuchelewesha, ninayaondoa ndani yako, ninaondoa kila kitu. Hebu sema viondoke.
Viondoke.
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 Kuna mahali hatujafika kama CAG. Bwana anakusubiri wewe. Kuna mahali hatujakanyaga kama CAG. Mungu aliye hai anakusubiri wewe, na anakusubiri wewe kila kitu kikiachia ndani yako. Atabaki Yesu, akibaki Yesu Nazareti peke yake ndani yako, utaanza kuona mambo yanabadilika, utaanza kuona nguvu inatembea, utaanza kumwona Mungu aliye hai. Nami nasema jioni ya leo, anza kutoka mahali ulipo, nenda kawaite wa Samaria.
Karabara.
Anza kutoka mahali ulipo, nenda kawaite wa Samaria, waambie njooni, njooni, njoo muone aliyeniambia mambo yote.
Yes.
Oh rebo shakataya, oh rebo taria bakanta, oh rebo shikataya, oh rebo taria bakanta, yamondorobo shaka, yamondorobo raita, korebo shakataya.
Yes. Rubos. Yes. Horobos. Yabos. Rapoka. Yabos.
Jambo lolote lililokaa ndani yako lililokuzuia, jambo lolote lililozuia utendaji, amka tena jioni ya leo, amka tena jioni ya leo, amka tena jioni ya leo.
Yes. Yes. Yes.
Hebu sema amka.
Amka.
Koraboshaka korabotoria bakanta koraboseketaya. Yesu akamwambia, saa inakuja na saa ipo, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Mungu aliye hai anawatafuta watu kama hao. Kuna eneo nataka nikwambie, Mungu anatafuta watu jioni ya leo. Baba anatafuta waabudu halisi wasimame kwenye madhabahu yake. Bwana anatafuta waabudu halisi watakaosimama jioni ya leo. Nami natangaza, Baba anatafuta watu kama hao. Baba anatafuta jioni ya leo watu kama hao ili wamwabudu yeye, ili wakae na yeye. Anatafuta watu kama hao ambao wamekubali abaki Yesu ndani yao, ambao wamekubali tunamlingana Bwana.
Yes.
Baba watafuta watu kama hao. Nami nasema jioni ya leo, hizo nafsi za namna hiyo ziinuke tena, zinyanyuke tena.
Robos.
Oh rabo shaka, oh rabo toria, oh rabo shaka toya, oh rabo toria. Baba anatafuta watu kama hao. Korabo shaka, korabo teria bakanta, korabo sika mandaria, korabo saka. Wakati Bwana anautafuta moyo huyu mama, aliondoa kila kitu ndani yake. Anza kuangalia ndani ya moyo wako, kuna vitu gani vimekaa. Yawezekana umebeba ajenda kubwa kuliko unavyofikiri wewe, lakini ndani yako wako akina babu, wako akina baba, yuko wametulia mahali pale. Yesu alipowapangua wote, Yesu alipowapangua wote, akabaki yeye. Hakumwambia yule mama, sasa timua, Yule mama mwenyewe akatimua mbio mwenyewe. Ukiona wewe ni mtu wa kusukumwa sukumwa, ujue kuna wageni wako ndani yako. Ukiona wewe ni mtu wa kuambiwa ambiwa fanya, ujue kuna wageni wako ndani yako. Lakini jioni ya leo, kila wageni waliokaa ndani yako mimi ninawaondoa katika jina la Yesu Kristo. Korobo shakataya, korobo toria bakancha ya mandari ya kancha. Bwana anatafuta watu wasiohitaji hata kusukumwa hata kidogo. Bwana anatafuta watu kama hao ili waje wamwabudu katika roho na kweli. Na jioni ya leo Baba yuko mahali hapa, Mungu yuko mahali hapa, Baba yuko mahali hapa. Baba inua tena, inua tena waabudu ndani ya kanisa hili. Baba inua tena waabudu halisi ndani ya madhabahu hii. Baba inua tena waabudu halisi ndani ya mahali hapa. Oh rabo shaka, oh rabo teria yakamandabo shaka, oh rabo shaka. Baba anatafuta waabudu halisi, wamwabudu yeye. Baba anawataka jioni ya leo. Oh yeah. Yekendemeshi yepeteria kanta yeperebashaka yepeteria kanta yeperebashaka yepariboshaka. Umevipa vipaumbele hayo mambo yako sana, ume kipaumbele hayo mambo yako sana. Baba anatafuta waabudu halisi wasimame jioni ya leo. Baba anatafuta waabudu halisi wanaosema Baba, oh, tuko tayari, oh, tuko tayari. In the mighty name of Jesus. Koraboshaka. Yesu akasema hamtaenda tena Gerizimu. Kumbe ibada ni Yesu mwenyewe akiwa ndani yako.
Asoto.
Kumbe ibada ya kweli ni Yesu mwenyewe akiwa ndani yako, wala sio CAG. Tutakapokuja hapa na moyo wa ibada, mahali hapa hapatakuwa namna hii tena. Ibada ni Yesu, watu wa Mungu. Ibada ni Yesu.
Oh.
Ruhusu kila kitu Mungu akipangue. Ruhusu Mungu apangue hao waliokaa. Hauwezi kufanya mambo makubwa ukiendelea kukaa nao. Saa ipo na saa inakuja, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Asoto.
Moja kati ya kitu ambacho Mungu anafanya leo ni kutafuta waabudu halisi. Nini tafsiri yake? Maana yake hawapo. Jioni ya leo nilikwambia leo ni kuinua ibada iliyo ndani yako.
Ararabas.
Simama mahali ulipo.
Yeah. Aselele kana. Yesanene.
Hatuwezi kutengeneza kanisa ambalo haliwezi kumfanya Mungu ateremke na atembee. Kila mtu jiangalie jioni ya leo, level ulizonazo,
Sanelele.
je, zinaweza zikamfanya Mungu ashuke? Hebu angalia jioni ya leo. Baba ameniambia leo ni moyo wa ibada, anatafuta watu, ni msako wa Roho Mtakatifu, anatafuta waabudu halisi.
Oh.
Je, wewe ni mwabudu halisi
Yeah.
au ni muhudhuriaji ndani ya ibada?
Yeah.
Tunapangua kila kitu,
Yes.
tunapangua kila kitu. Achia moyo wako jioni ya leo,
Sina jina lingine
acha tumwabudu Bwana.
ila jina lako Yesu. Oh, jina lenye nguvu. Funika macho yako. Ni Yesu, ni Yesu. Oh, sina jina lingine Ni Yesu, ni Yesu. Ni Yesu, ni Yesu.
Jioni ya leo, pangua kila kitu. Tatizo sio majibu ya maombi. Tatizo maombi yako yanatulia kwenye ibada ipi? Mungu anaposhuka juu yako anakosa mahali pa kukanyagia. Hatuabudu kwa sababu waliotutangulia walioabudu. Tunaabudu kwa sababu tunamtaka Yesu kwa kudhamiria. Tatizo sio maombi unayoomba. Tatizo ni ibada ya moyo wako. Maombi hayana pa kutulia. Wakati Mungu anashuka, anatulia kwenye ibada ipi? Moyo wako hauna ibada. Nenda kaangalie kwa ibada ipi Mungu atue ndani ya moyo wako. Ni kweli unafunga, ibada ipi? Kama hatutaweza kupangua matakataka ndani ya mioyo yetu, Mungu hana pa kutulia. Anasema wana juhudi katika Mungu, lakini juhudi yao haijajengwa kwenye ujuzi wa maarifa ya Mungu. Ni watu wa kawaida, ni watu ambao wanaona msisimuko wakiwa katikati hapa. Ibada inahitaji kuwa inatembea na wewe. Ofisini unaingia nayo, nyumbani uko nayo, kwenye familia uko nayo. Hiyo ndio ibada, huwa haitoki. Oh, rebo shaka. Kila nakoenda ipo, kila napokaa ipo.
Oh,
Mungu apate wapi pa kukanyagia? Anaposhuka anaiona ibada, atakujibu. Ndiyo maana akasema saa ipo
solele.
na saa inakuja waabuduo halisi. Ili Mungu akujibu wewe, inategemea na uhalisia wa ibada unayofanya. Mungu atulie wapi ndani yako? Kila mtu aangalie jioni ya leo. Je, moyo wako amebaki Yesu? Na kama Yesu hajabaki, tunapoteza muda. Korobo shaka yabose yaborebosi yaborebo yaborebo yabosi yaborebosi yaborebote yaborebosi yaborebosi yabo yaborebosi karabosha karabosi karabo karabosi.
Jina linalo jina linalofungua, jina lenye ni Yesu, ni Yesu. Sina jina, sina jina. Mwambie Yesu ila jina lako, ila jina ila napita maji,
Sio CAG. CAG mnaionea. Tatizo ndani ya moyo wako, ibada hakuna. CAG haina tatizo. Tatizo sio wachungaji, moyo wako uko Gerizimu. Moyo wako umejiunganisha na ibada za Gerizimu, na ndio maana Mungu haonekani.
Asote.
CAG haina tatizo. Tatizo ni moyo wako. Unapomwimbia Mungu, moyo wako ukoje? Moyo wako ukoje? Tumepeleka lawama kanisa, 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 wazee wa kanisa, viongozi. Moyo wako ukoje? Yesu akapangua kila kitu, akapangua kila kilichomo. Mtu yoyote ambaye Yesu amebaki ndani yake sio mtu wa lawama,
Yeah.
sio mtu wa lawama, sio mtu wa manunguniko.
Yeah.
Manunguniko yanatoka wapi ikiwa Yesu amebaki ndani yako? Manunguniko yametoka wapi ikiwa Yesu yuko ndani yako? Yanatoka wapi? Lawama zinatoka wapi? Yesu akibaki ndani yako, anakuendesha yeye, anakufanya utembee yeye.
Salelele kalele.
Tatizo sio CAG, tatizo ni wewe. Moyo wako ni mkame, hauna ibada.
Kalelelelele salele.
Unategemea ukija hapa ibada inaanzia huko kwenye moyo wako,
Salele.
kwenye moyo wako. Koraboshaka korabataria bakancha.
Anoshete.
Lazima tuondoke kwenye matokeo yaliyotufikisha hapa, lazima tuondoke. Kubali jioni ya leo, natoka, siwezi kukaa tena, siwezi, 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 siwezi.
Asolele. Lelele.
Yule mama alipobaki Yesu akakimbia, akaenda kawaita watu. Kumbe inabidi yabaki Yesu ndani ya moyo wako. Mtu aliyebaki Yesu ndani ya moyo wake hana lawama kabisa. Anafanya kazi kwa kujitoa, hasubiri ratiba, anatembea akifanya, hasubiri kupangiwa ratiba. Anajua siku zote yuko kwenye zamu yake, anajua majira yote yuko kwenye zamu yake. Huyo ndio ambaye anajua Yesu amebaki ndani yake. Koraboshaka.
Salelele
Angalia wewe, angalia wewe, mtu yoyote ambaye Yesu amebaki ndani yake hana lawama, hana lawama. Unapoona wa kulaumu mtu, anza kujua. Hata yule mama akasema, oh, unajua sina mume, akijua ameacha mume nyumbani, ameacha watu nyumbani. Jioni ya leo kubali kila kilichomo ndani yako kitoke katika jina la Yesu. Kubali, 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 kubali. Kama hatuwezi kubadilisha uimbaji wetu kuwa ibada, tunapoteza muda,
salele.
tunapoteza muda. Kanisa mkeni, kanisa, ninaongea na ninyi jioni ya leo. Hatuwezi kuwaishi watu, tunamuishi Kristo wa Nazareti. Anasema mkiwa ndani yangu na mimi ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nitalifanya.
Salele.
Jioni ya leo Mungu anatafuta watu halisi. Ukiwa umekaa mahali ulipo, ukiwa hapo, anza kupangua kila kilicho ndani yako ambacho kimesababisha ibada ya kweli ikawa ipo.
Sale.
Ibada ya kweli ikawa ipo. Tatizo sio neno alilokuambia nabii. Neno alilokuambia nabii ni la kweli, ila tatizo moyo wako haina ibada. Wakati Mungu analiachia, anaachia majibu kwenye moyo wako, hakuna support. Tatizo sio nabii. Nabii alichosema ni cha kweli. Wako watu wamewalaumu manabii. Huduma ya kinabii ipo.
Ribosh. Yeah.
Tatizo ni moyo wako.
Yes.
Wakati Mungu anaachilia majibu, yanatulia wapi? Yanakaa wapi? Moyo wako hauna ibada. Mungu wetu anakwenda katika msingi wa neno lake.
Salele.
Kinyume na hapo, utapokea unabii, hautatokea.
Salele.
Hautatokea.
Ndiwe Bwana.
Amua jioni ya leo, Amua jioni ya leo.
Je.
Simama tu mahali ulipo. Nyanyua mikono yako juu.
Mbingu nchi zimejaa
Wewe unayesema Yesu pangua kila kitu ndani ya moyo wangu. Wewe unayesema Yesu pangua kila kitu ndani ya moyo wangu jioni ya leo. Nyanyua tu mikono yako juu. Tunataka tumwambie Bwana. Tunataka tumwambie Mungu aliye hai.
sole
Kuna mahali Mungu anakosa pa kutulia.
solele
Anasema kwenye Yeremia 4:22, watoto wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni wenye akili katika kutenda maovu. Mungu anatulia wapi kwenye moyo wako? Anaposhuka ndani ya moyo wako anakosa sapoti. Yale majibu ili yatengenezeke yanahitaji sapoti ya moyo wa ibada ili majibu yatokee. Wakati anashuka ndani yako anatulia wapi? Lawama kwa wachungaji waongo tu, lawama kwa kanisa. Ibada ni wewe, ibada ni wewe. Narudia, ibada ni wewe, ibada ni wewe. Usipobadilika wewe, usitegemee muujiza. Mungu wetu sio wa hivyo. Apandacho mtu ndicho atakacho
Vuna.
Nataka maombi haya. Kamata na sadaka yako kabisa. Tunafanya maombi haya. Ukiona wewe ni mtu wa kusukuma sukuma, ibada haiko ndani yako. Ukiona wewe ni mtu wa kuambiwa ambiwa kila kitu fanya, ibada haipo ndani yako.
mbingu nchi
Mtu wa kusukuma sukuma tu, unasukumwa tu.
zimejaa
Kataa jioni ya leo.
utukufu.
Leo nataka ibada iliyo ndani yako idhihirike tena, iamke tena. Simama mahali ulipo,
Utukufu una wewe,
simama na hiyo sadaka yako. Nataka tuombe mahali hapa, nataka tumwabudu Bwana kwa uzuri, alafu tuombe jioni ya leo.
utukufu.
Kila kilichokaa ndani ya moyo wako, kila kilichokuzuia kipanguke kabisa. Kila kilichokaa ndani ya moyo wako, kila kilichokaa ndani ya moyo wako kipanguke kabisa.
Mbingu nchi zimejaa
In the mighty name of Jesus.
na utukufu wako, mtakatifu, mtakatifu, ndiwe Bwana wa majeshi. Mbingu nchi zimejaa na utukufu wako, wastahili Yesu, wastahili ndio Bwana, wastahili wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wastahili Bwana, wastahili ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Oh, wewe Yesu, wastahili Bwana Yesu, wastahili ndio Bwana Yesu, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Yesu, wastahili, wastahili.
Hebu sema Bwana Yesu, jioni ya leo,
Bwana Yesu, jioni ya leo,
Jioni ya leo,
jioni ya leo, jambo lolote
jioni ya leo, jambo lolote
jambo
lililokaa ndani ya moyo wangu likawa sababu ya kufanya ibada ya kweli, jioni ya leo lipanguliwe kwa jina la Yesu, liniachie kwa jina la Yesu.
lililokaa ndani ya moyo wangu ikawa sababu ya kutokufanya ibada ya kweli, jioni ya leo liamriwe kwa jina la Yesu, niachie kwa jina la Yesu.
Jambo lolote lililokaa kwenye moyo wangu likawa sababu ya kuzuia ibada ya kweli.
Jambo lolote
Achia, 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 achia moyo wangu, achia nafsi yangu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Jambo lolote lililokaa kwenye moyo wangu likanifanya nishindwe kuabudu, jioni ya leo achia, achia nafsi yangu, achia moyo wangu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Kitu chochote kilichokaa ndani ya moyo wangu, achia moyo wangu, achia nafsi yangu. Hebu omba sasa, kataa katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliye hai. Shakataya, karabarapasheke, karabataria bakanta, kitu chochote kilichokaa, achia moyo wangu, achia, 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 achia moyo wangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia moyo wa baba, achia moyo wa baba, achia moyo wake, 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 achia nafsi yake, achia, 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 omba, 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 omba kwa jina la Yesu, achia moyo wake, achia moyo wake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia jioni ya leo, achia jioni ya leo, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia, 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 achia.
Achia sasa kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake.
Kila kilichoshika achia kwa jina la Yesu. Huo moyo mgumu katika jina la Yesu. Kila ukame, kila ukame uliokaa ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, achia, achia. Hebu endelea kuomba, endelea kumwambia Bwana katika jina la Yesu. Kinachozuia ibada, kinachozuia ibada ndani yako, hebu mwambie Bwana, kiachie jioni leo, kiachie, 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 kiachie kila kinachozuia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kinachozuia jioni ya leo kinaachia, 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 kinaachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo mazingira
Yakabasaka
katika jina la Yesu.
Achia sasa,
Yapo mazingira, Yapo mazingira yanayokusababisha yanazuia ibada ndani yako.
kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo tunaomba mbele za Bwana juu ya hayo mazingira yanayosababisha kuondoa ibada ndani yako katika jina la Yesu. Hayo mazingira Bwana akakutoa hapo katika jina la Yesu. Hayo mazingira yanayozuia ibada Bwana akakutoa, Bwana akakutoa. Hebu toka hapo, hebu omba, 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 omba juu ya mazingira yanayosababisha unazuia ibada ndani yako. Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu toka, toka kwenye mazingira, toka kwenye mazingira. Mwambie Bwana, hayo mazingira zuia ibada ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hayo mazingira kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, ninatoka, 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 ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka
Achia kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuna wengine, kuna tabia, kuna tabia zinazozuia ibada.
Yes. Yes.
Kuna tabia unaziishi, unatamani kuziacha, unashindwa. Lakini jioni ya leo tunaenda kumwambia Bwana, kila tabia ndani yako inayozuia ibada, Bwana kaiondoe. Hebu omba mahali ulipo, mwambie Bwana, kila tabia, kila tabia kwa jina la Yesu iachie, iachie, iachie. Omba, omba, omba kila tabia, kila tabia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila tabia inayozuia ibada, achia, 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 achia jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kinachozuia, kila kinachozuia kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
Hebu sema jioni ya leo, kitu chochote kilichokaa ndani yangu kinachonizuia
Jioni ya leo, kitu chochote
Kinachonizuia nisifanye ibada jioni ya leo, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia, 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 Jina la Yesu.
nisifanye ibada jioni ya leo, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia, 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 kwa jina la Yesu. Jambo lolote, jambo lolote linalonitesa jioni ya leo, achia nafsi yangu, achia, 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 jioni ya leo, Ee Mungu, ninakuomba, unisaidie, unisaidie, hali hii ninayopitia, naikataa, naikataa, naikataa kwenye maisha yangu jioni ya leo, ninaondoka kwenye hilo eneo, ninaondoka kwenye hilo eneo, saa hii, saa hii, ninawapiga wale walinzi, ninawapiga wale wote waliosimama, wanaonisimamia, saa hii ninawapiga, ninawapiga kwa jina la Yesu.
Jambo lolote, Jambo lolote linalonitesa jioni ya leo, achia nafsi yangu, achia, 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 jioni ya leo. Ee Mungu, ninakuomba, unisaidie, unisaidie, hali hii ninayopitia, naikataa, naikataa maisha yangu jioni ya leo, naondoka kwenye hilo eneo, naondoka kwenye hilo eneo, saa hii, saa hii, ninawapiga walinzi, ninawapiga hao wote waliosimama, waliosimamia, saa hii, ninawapiga, kwa jina la Yesu.
Achia maisha yangu, achia, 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 pambana sasa, achia, achia, kila ngome, haribu kila ngome, haribu kila mamlaka, haribu kila ngome, piga kila ngome, piga kwa jina la Yesu, kwa damu ya kila mamlaka kila roho za giza, achia, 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 karabosha, karabotara, karabosaka, karabosha, karabotara, karabosaka, yaboshaka, yabotaria, yaboshakata, yabotaria, yabosakata, yabotaria, aribashaka, arabashaka, arabashaka, yabotaria, achia, achia, ninawapiga kwa jina la Yesu.
Achia maisha yangu, achia, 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 kwa jina la Yesu, achia, achia, kwa jina la Kwa jina la Yesu, achia, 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 kwa jina la Yesu, kila walinzi, kwa jina la Yesu, achia, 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 kwa jina la Yesu, achia, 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 kwa jina la Yesu, walinzi, achia, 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 achia,
Achia moyo wa baba, achia moyo wake, achia nafsi yake,
Yesu,
katika jina la Yesu, achia, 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 kwa jina la Yesu, achia, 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 achia,
achia maisha yake, achia, achia, achia kazi yake, achia kazi yake, achia, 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 achia maisha yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia moyo wake, piga kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu, hao walinzi pepo, achia, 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 endelea kuomba kwa jina la Yesu, waliosimama ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, achia, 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 waliozunguka maisha yako kwa jina la Yesu, achia, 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 kwa jina la Yesu, piga, achia, piga, achia, piga, achia, piga, piga walinzi, piga, piga, achia, piga, achia.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, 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 achia, piga kwa jina la Yesu, piga kwa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
jioni ya leo
jioni ya leo
jioni ya leo ninajiunga
ninajiunganisha kwenye madhabahu hii. Ni kiu ya moyo wangu,
kiu ya moyo wangu,
ya moyo wangu,
ibada ya kweli,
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 ibada ya kweli.
ibada ya kweli,
ibada ya kweli,
Ninaunganisha na
ninaunganishwa
ninaunganishwa na
sadaka hii,
na sadaka hii,
sadaka hii, ninakataa
ninakataa ule mtembeo
ninakataa ule mtembeo
ule mtembeo wa ibada ya
wa ibada ya kwanza iliyobeba watu, iliyobeba takataka.
hiyo
Jioni ya leo ninajiunganisha kwenye madhabahu hii
jioni ya leo, ninajiunganisha kwenye
kwenye madhabahu
juu ya ibada ya kweli
madhabahu hii juu ya ibada ya kweli
ila ibada
ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu.
ndani ya moyo wangu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo, ee Mungu wangu, ninakuabudu
Kuanzia leo, ee Mungu wangu, nitakuabudu kwa roho na kweli kwenye maisha yangu yote.
ibada ya kweli maisha
kwenye maisha yangu yote, kuanzia
Kuanzia leo
kuanzia
leo ninaunganisha na sadaka hii, ninaitaka ibada ya kweli.
ninaunganisha na sadaka hii, ninaitaka ibada ya kweli. Nimesikia unatafuta watu kama hao wa kuabudu kwa roho na kweli.
Nimesikia, nimetafuta watu kama hao wa kuabudu kwa roho na kweli.
Jioni ya leo nimejitoa
Jioni ya leo
moyoni kwa moyo
kwa moyo wangu ni kuabudu kwa roho na kweli.
nikuabudu kwa roho na kweli.
Niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari.
Niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari.
Ninajiunganisha kwa sadaka yangu, niko tayari.
Najiunganisha na sadaka yangu, niko tayari.
Roho Mtakatifu nisaidie, ibada yangu ibadilike jioni ya leo, ibadilike jioni ya leo, jioni ya leo.
Roho Mtakatifu nisaidie, ibada yangu ibadilike jioni ya leo, ibadilike jioni ya leo, jioni ya leo.
Ninainuka kama shujaa, ninainuka kama shujaa kwa
Nainuka kama shujaa, nainuka
kama shujaa
jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Ibada ya kweli ndani ya moyo wangu, ibada ya kweli ndani ya moyo wangu, jina Yesu.
Ibada ya kweli ndani ya roho yangu, ibada ya kweli ndani ya moyo, Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
The mighty name of Jesus. Toa sadaka yako. Utatoka mahali hapa ukiwa na nguvu kubwa ya ibada. Ukiwa na nguvu kubwa ya ibada. Shangilia tu Bwana kwa makofi. Shangilia tu Bwana kwa makofi. Shangilia tu Bwana kwa makofi. Utachoka mahali hapa ibada yako ikiwa ni nyingine kabisa. Utachoka mahali hapa ukiwa na kiu ya kumtafuta Bwana. Karabosha kataya, karabosha kataya. Mpe Bwana makofi tena. Ongeza makofi kwa Jehova. Ongeza makofi kwa Mungu aliye hai. Huyo ndio Baba tunayemwabudu. Ninaambukiza ndani yako ibada ya kweli kabisa. Utatoka mahali hapa, wingu hili lisitoke, wingu hili lisikuachie, wingu hili lisikuachie, wingu hili lisikuachie. Jioni ya leo ukaiona ibada ya kweli, ukaiona ibada ya halisi ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Piga tena makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Hebu kaa dakika moja tafadhali. Wangapi wametiwa nguvu mpya? Wangapi wamepokea nguvu mpya ya kuvuka? Haleluya. Haleluya. Mbona kama sisikii vigelegele vya wamama wale, wadada wale. Aha. Wangapi wanaamini tumevuka upande wa pili? Wangapi wanaamini tumevuka? Makorokoro yetu na matakataka yetu yote yamevuliwa. Haleluya. Tunavuka kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilichokuwa naomba tu, kesho tunamalizia semina yetu, na nikaa naomba kwamba kama kawaida yetu